Baada ya jeshi la polisi kutangaza kuwashikilia Boniface Mwabukusi, Mpaluka Nyagali pamoja na Dr. Wilbrod Slaa kwa tuhuma za makosa kiuhaini, mtandao wa watetezi wa haki za binadamu THRDC, Jukwaa la Katiba Tanzania JUKATA, Chama cha Mawakili Tanganyika TLS pamoja na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC wamelaani vikali kukamatwa kwa wanaharakati hao na kudai kuwa watu hao wamebambikiziwa tuhuma hizo na hazina ukweli. Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC amesema kuwa watetezi wa haki za binadamu wana haki ya kutoa maoni kuhusu jambo lolote katika nchi na hawastahili kupata vitisho au kukamatwa kwa sababu ya kutumia uhuru wao.
Kwa pamoja tunalaani vikali kukamatwa kwa wakili Boniface Mwabukusi pamoja na wanaharakati wengine wa haki za binadamu Daktari Wilbrod Slaa na Mpaluka Saidi Nyagali au kwa jina maarufu Mdude. Mawakili wa watuhumiwa hao wametueleza kwamba tuhuma zinazowakabili ni kosa la uhaini, ambapo wamehojiwa kwa nyakati tofauti tofauti katika vituo vya polisi. Kutokana na taarifa za jeshi la polisi pamoja na taarifa kutoka kwa mawakili wa watuhumiwa, ni dhahiri kwamba watuhumiwa walikamatwa kwa tuhuma za uchochezi, lakini tuhuma za uhaini walipewa kwenye vituo vya polisi. Hii ni kinyume na kanuni za kimataifa za upelelezi wa makosa ya jinai. Unakamatwa kwa kosa jingine, unaenda kupewa kule polisi kosa jingine. Hiyo inaitwa kubambikiwa kesi. Sisi kama mashirika ya haki za binadamu tunaamini kwamba watu wanaotetea haki za binadamu wana haki ya kutoa maoni kuhusu jambo lolote katika nchi yetu, ikiwemo kuhusu maboresho ya mkataba wa bandari, na hawastahili kupata vitisho au kukamatwa kwa sababu ya kutumia uhuru wao uliopo kikatiba na unaolindwa na mikataba ya kimataifa ambayo Tanzania imeridhia.
Aidha, taasisi hizo zimetoa wito kwa Rais Samia kuingilia kati suala hilo na kuruhusu watuhumiwa hao kuachiwa bila masharti, huku akiwataka wanasiasa kuachana na kutoa matamko ambayo wakati mwingine hupelekea uvunjifu wa haki za binadamu.
Kwanza tunatoa wito kwa jeshi la polisi kuingilia kati swala hili la watuhumiwa waachiwe bila masharti. Dasani sio kuingilia kwa sababu wao ndio watuhumiwa wakuu, walifanyie kazi hili swala kuwaachia bila masharti, kwa maana hawajatenda kosa la uhaini hata kidogo. Sisi ni wanasheria tunajua kosa la uhaini lina vipengele vyake, hata hamna hata kimoja kinaingia kwenye swala la kosa la uhaini. La pili, tunatoa wito kwa hilo jeshi la polisi pia kuheshimu haki ya uhuru wa kutoa maoni kama ambavyo inavyolindwa na ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 pamoja na mikataba ya kimataifa ambayo Tanzania imeridhia. Tatu, tunatoa wito kwa jeshi la polisi na afisa mwendesha mashtaka kuachia Boniface Mwabukusi tena Peter Madeleka, Mdude Nyagali na Dr. Wilbrod Slaa, kwani tunaamini kukamatwa kwao kuna uhusiano wa moja kwa moja na misimamo yao juu ya mkataba kati ya Tanzania na Emirati ya Dubai. Nne, tunasisitiza mapendekezo ya tume ya Jaji Chande kuhusu kuboreshwa kwa mfumo wa haki jinai nchini yaheshimiwe na kuzingatiwa na jeshi la polisi, hususan kutenda kazi kwa weledi na kutobambikia kesi wananchi. La tano, tunatoa wito kwa wanasiasa kuachana na kutoa matamko ambayo wakati mwingine hupelekea uvunjifu wa haki za binadamu kupitia jeshi letu la polisi kama ambavyo ripoti ya kijinai pia ilibaini. Na mwisho, tunalitaka jeshi la polisi kuheshimu sheria na haki za watuhumiwa pamoja na haki za binadamu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Jukwaa la Katiba Tanzania JUKATA, Dr. Ananilea Nkya amesema kuwa kesi za uhaini katika nchi ya Tanzania haziwezi kutokea kirahisi na kwamba taarifa hizo zinaweza kupelekea kuharibu demokrasia na sifa ya nchi, huku mkurugenzi wa jukwaa hilo Bob Wangwe akiongeza kuwa watu hao wamebambikiziwa kesi hiyo kwa sababu ya msimamo yao juu ya mkataba wa bandari.
Kabisa huwezi kukuta raia wa kawaida ambaye hana connection na mfumo wa serikali na yuko serikalini au jeshini au ndani ya polisi au sehemu ambayo anaweza kufanya kitu akahusikana na uhaini. Haipo. Haiwezi kutokea. Unaweza kutokea kaka ukafanya uhaini hata kama unafanya ITV. Unaweza kwenda kusimama pale ITV ukaanza kutangaza nimeteka nchi? Haiwezekani, kwa sababu hujui katika mifumo, huna jeshi unayo connection naye. Kwa sababu mtu yoyote anayotangaza habari ya uhaini ana connection na vyombo vya kufanya yeye ateke madaraka, aweze kumfikia rais. Nani unataka kuniambia leo watu hao waliotajwa, vijana hao waliotajwa hawa na mzee nani kakaangu Slaa, ana connection, ana jeshi laweza kwenda kumfikia rais kweli? Na sasa implication yake, tusipokemea mambo haya kama watu tunaotetea haki za binadamu, na nyinyi waandishi wa habari msiposimama, impact yake ni kwetu sote. Kwetu sote. Hata wewe mwandishi wa habari utaathirika. Kwa sababu gani? Kwa mfano, unapotangaza kwamba katika nchi kuna rais alitaka kufanyiwa uhaini, Mtu yeyote aliyoko popote anajua nchi ile haina demokrasia, kiasi kwamba kuna watu wanataka kufanya uhaini. Hakuna demokrasia, hakuna amani, hakuna security. Hawatakuja nchi hii, watalii hawatakuja, tutakuwa tumekosa ile dola tunayoitafuta kila siku, haitakuwepo. Ndio implication.
Kwa hiyo kwa msingi ni kwamba hao watu wamekamatwa kwa sababu ya misimamo yao juu ya bandari. Na ndugu yangu ameuliza swali kuhusiana na uchochezi au wabadilishiwe iwe uchochezi. Makosa yote hayo ni kwa sababu ya misimamo yao. Kama wangesimama upande wa kusapoti mkataba, uwekezaji wa mkataba, wala wasingekamatwa. Na ndio maana naona hata watu waliosapoti hawajakamatwa, hawajasumbuliwa, hawajaambiwa ni wachochezi. Kuna watu hadi watu wameita watu wengine ni wapumbavu kwa sababu wana maoni tofauti, lakini hujasikia wamekamatwa. Kwa hiyo kilichowafanya hawa watu mpaka leo wako katika mikono ya polisi tena na kuwekewa kesi kubwa kama za uhaini ni kwa sababu ya misimamo yao juu ya mkataba wa bandari.
Justin Kosani, Mlimani TV, elimu kwanza.